Ukifika tatu tupa nanga pale.
Amen. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Nasema nini? Ndio. Bila shaka. Amen. Ndio. Bila shaka.
2.
Aha.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3.
Bila shaka.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Ndio. Makofi ya utukufu kwa Bwana aliyeinua kanisa. Ile ni makofi ya mwenyekiti ile. Makofi ya Bakadera, hiyo makofi ya Bwana Yesu ile. Pigia makofi Bwana Yesu, kuzimu itetemeke. Pigia Bwana Yesu makofi. Woo! Haleluya! Chapia Bwana Yesu makofi ya furaha, makofi ya vigelegele, makofi ya yoka. Pigia Bwana Yesu aliyekukomboa. Pigia Bwana Yesu makofi aliyekununua. Pigia Bwana Yesu makofi aliyekufanya kuwa hai. Woo! Haleluya! Amen. Hey, fanya vitu vingine ambavyo hata kuzimu itakuchukia. Unamshangilia Mungu wako mpaka kuzimu inachukia kabisa. Nasema huyu mtu hatutaki kumuona. Amen. Tunaanza. Walimu waliotutangulia, waliopakwa mafuta, baba zetu na wadogo zetu waliotutangulia, wamezungumzia maneno haya kwa kina sana, na wanaonesha namna gani Mungu alivyomuita Ibrahim, na pia Mungu alichagua taifa hili la Wabembe kuwa sasa taifa baraka ambalo litaipeleka injili kila mahali. Na hicho ndicho ninachomshangaa Mungu. Ukitembea kila nchi watu wanajipigia debe. Siku moja nimefundisha Bujumbura pale kwetu, wakasema hivi eti kwamba nyota imeonekana kutua Bujumbura nayo itapeleka injili duniani kote. Sikukubaliana na yale maono. Tunakubaliana na maono ya hapa sababu kuna ushuhuda wa watu mbalimbali wametoka mbali, wamekuja kuhakikisha ule unabii mahali hapa. Kuku wa Bondo wapige makofi. Sijui kama kuku wa Bondo wapige makofi. Sikia nikwambie, kama mbwa anafurahi hutikisa mkia, lakini mwanadamu anapofurahi anachapa makofi, anatabasamu, sababu hii ndio alama ya binadamu duniani. Amen. Na mimi nataka nigusie kidogo sana. Nimebahatika kupata baraka ya saizi na jioni tena nitakuwa na ujumbe hapa. Sasa nataka nichambue kwa uchache sana kwa muda huu. Baba, umenipa dakika ngapi? Nisikosee utaratibu wa mkutano. Niende tu. Baba jana, Baba Reverend alisema Pastor Meshack akisema Wabondo wana nguvu ya kipekee. Ni kweli. Ni kweli. Waimbaji wazuri ni Wabembe. Walimu wazuri ni Wabembe. Wachungaji wazuri ni Wabembe. Siseme kama niko natafuta kitu, nasema sababu mimi nimetembea, nimeishi na nimeona hivyo. Tatizo yetu Mbonde kuna tatizo hakwake na heshima huduma ya mtu mwingine. So nasikia hakuna amina hapa. Amen. Huyu ndugu akaitwa, akaenda, akakaa kule. Hakuna mtu anayemfahamu. Hana mtu yeyote anayejua, hana anwani zake. Ni peke yake anakuja na ule umati wa watu ambao mimi sitaingilia habari za mtu. Watu wanaenda huko. Mimi niko na mshangaa huyu Mungu. Mbona mwanadamu mtumishi yoyote ana vipindi vitano? Kwa nini huyu Abrahamu hakutimiza hivi vipindi vitano? Ndio mtu mmoja duniani ambaye hakutimiza vipindi vitano vya mtumishi. Mnasema hiki nini ya kusikiliza? Mikono ya utukufu kwa Yesu aliye hai. Biblia mko vitu vinashtusha, ni vitu hivi vitatu. Kitu cha kwanza ni Adamu na Hawa walioumbwa, walionekana duniani.
Bila kutoka mtumbo ya mwanamke. Mtu wa pili ni Abraham, aliitwa bila kutimiza vipindi vitano vya mtumishi. Na mtu wa tatu ni yule mhalifu juu ya msalaba, aliokoka bila kwenda ibadani, bila kutoa fungu la kumi, bila kubatizwa. Amen. Kabla sijaendelea, nataka nizungumzie zile baraka. Hivi ilikuwaje huyu Ibrahim kuzipata na hajapita kwenye vile vipindi vitano? Sikia sasa vipindi vitano vya mtumishi wa Mungu duniani. Kipindi cha kwanza cha mtu yeyote ambaye yuko duniani kama anakuwa mtumishi ama ni kitu anakuingia kwenye utumishi, kipindi cha kwanza ni uhakikisha umeitwa. Umeitwa. Amen. Ndio maana ukisoma ile kitabu cha Mwanzo 12:1, Mungu amemwita Musa, anamwambia toka katika nchi ya baba yako. Kwanza ni kuhakikisha umeitwa. Ndio maana mkutano wa Yerusalemu huu, hakikisha hivi niko nakuja, je, nimeitwa hakika na Mungu? Mtu mwenye anaitwa ni mtu mwingine, hawezi kuangalia kushoto wala kulia. Yeye anaangalia yule aliyemwita. Hapo ndio maana mimi napenda Zakayo sana. Napenda ule kipofu Bartolomayo. Bartolomayo wakati alipoitwa, sasa aliambiwa inuka, wanakuita. Kitu cha kwanza Wayahudi wanasema kwamba la huyu kipofu lilikuwa na vitu vitano ndani yake, ndio vilikuwa vinamfanya vikuwa uzito. Sasa alisikia ameitwa, inuka, amekuita, akaona nikaenda na hili koti na hili uzito uko ndani, hawa wajamaa mimi siwaoni, wataniacha. Akalifanya nini? Sisi tuko tunaitwa, hatujavua vile tulivyo navyo, hatujafanya examination, hatujatoka. Kutoka. Kwa mbarikiwe sana. Toka Kisosi alisema tusiwe tunapana hela. Roho ikakuongoza kupana mpe mtu bwana. Hela ina mbaya. Unajua kuna vitu vingine vinagusa. Mbarikiwe sana kabisa. Na mkiwa hamna maono mtakufa maskini. Maana wimbo ni utajiri. Hivi Pastor Mufa, huyu Christine Shusho sio Mbondole. Ingawaje anabeba uraia wa Tanzania. Ni mtoto wa nyumbani. Kinampa kibali ni nini? Ni mhubiri? Ah? Sasa angalia wimbo sasa nyinyi mnaimba hapo. Itaishia hapa hapa. Toka. Atoke. Aende sehemu nyingine. Exaborazo. Tuko pamoja lakini bahati nzuri nitakuwa na muda na nyinyi, hakuna shaka. Haleluya. Nisikilize sasa. Kuitwa, kipindi cha kwanza kikisema umeitwa. Na kama unaitwa, usiangalie mume, usiangalie mke, usiangalie mtoto, usiangalie mjukuu, usiangalie shemeji, mjomba, shangazi, babu. Wewe umeitwa. Anza safari, fanya vile ulivyoitiwa na Bwana. Tunaweza enda kipindi cha pili, eh? Kipindi cha pili kama unaitwa, kipindi cha pili ni cha kufunzwa. Kufunzwa. Pastor Mufa, barikiwe sana. Jana umeongea pointi nzito sana. Umeongea sema tuko na tatizo moja, kanisa halija. Na baba Kisosi na wewe umeongea ile kitu. En passant. Jamani, kwani tunapata mwito wa kuondoka. Sisi tutapeleka uamsho, utapeleka uamsho na kibembe. Tusijipakia pakaje mafuta kwa vitu wenyewe hatujaelewa. Kibembe akipandagi ndege. Kiingereza ndio kinapanda ndege. Na sisi Wabondo hatujui. Mungu aliliandaa hili taifa. Ndio maana vurugu ilikuja hapo. Kabila Mabondo ndio ilipata nafasi ya kwenda nje. Wende wakajifunze na wakaleta utajiri kulijenga kanisa baadaye. Na leo ukiangalia watoto wetu ambao wako Marekani ni mainjinia sasa, ni watu mbalimbali, wanakuwa na viwango. Wanaogopa kuja huku wasiuawe juu hatujatoka. Furushi za ulozi hazijaisha.
Amen. Si tunajuana? Tukiangaliana tunajuana. Hata kama kuko utaratibu wa kukaa kimya, lakini unamwambia kabambi. Lazima kufunzwa. Kama tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 4 hadi 6 kule. Yesu ana sauti ya Mungu, anatoa mafundisho ya neema ikusudi aingie kwenye connection ya mfumo wa Agano Jipya unaomwokoa mwanadamu kwa njia ya system za neema.
Ambia hapa kama watu pale pale.
Kufunzwa. Baba zangu, kujifunza hakuna mwisho. Mareverend wa nani? Ukiona kuna mfumo mwingine unakuja kujifunza, hapana kusema nishasoma sana. System ya kufundisha leo ilisha change. Ukienda na mafundisho ya kimisionari huwezi kuokoa watu. Bwana Yesu kapanda kando kando ya bahari akakutana na watu huko wanavua samaki.
Ule vya afuatilia image kuweza.
Nani ataamini hiyo injili? Tunataka tuone watoto wa Mungu wamefunzwa. Nasikia jana nilikuwa niko napita huko, kumbe tuna chuo cha theolojia hapa. Hakuna hata wanafunzi huko. Mimi nilikuwa jana humu ndani. Nikaulizia, unasema hapa kuna theolojia, kuna chuo cha theolojia kiko pale. Nikapenda niangalie namna wanafundisha. Si ndio alipana huyu bwana, unaona. Si ndio alipana ujuzi kule nani? Kigoma. Baba tu anafundisha na wewe. Huyu ndio alitangaza Kigoma. Hata kama naweza ona makosa ya mtu, mimi nayafunikaka. Ukitaka kuishi na mtu, usiangalie mabaya yake. Angalia pia me.
Usifikie.
Kama asingenionyesha sasa huyu bwana ule aje kufundisha wakati anaenda Nairobi, watu pale wasingelifahamu. Ni kama vile Mama Salima na mume wake wasingenitangaza huko, nyinyi msingenifahamu.
Unakata mkono. Pale
Na ndio maana niliamua kumkamata huyu dada huyu, kumpeleka kwa mamangu pale Mboko. Na mwe kule Kigoma mjue mimi niko Kanyaga. Utaenda unapata taarifa baadaye. Unaweza kuwa unakanyaga kumbe ni ndugu yako unamuumiza. Ni kimya. Lakini wengi wananifahamu. Huyu anajua na mtoto wangu huyu. Huyu yuko hapa huyu. Na mtoto wangu anamfahamu. Sikia nikwambie, tusipofunzwa hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Tusipofunzwa hatuwezi kufaulu. Nataka watu wafunzwe, manabii wafunzwe, wachungaji wafunzwe, sijui waimbaji wafunzwe. Tuingie kwenye system mpya za kiroho. Nashangaa sana Tanzania, mchungaji Mufa kule anapana ujuzi kama karanga kwa watu, wakati huku kwetu kwenyewe watu hawana ule ujuzi. Hivi tukitia masomo hapa watu watasoma? Unasikia sauti ndogo. Tukisema tukileta mkongo wa malenda watu watavua, ni watu. Mtasoma. Mnasema mtasoma? Ndiyo yenu na iwe. Bahati nzuri viongozi wako wanasikia, wako pale. Wajifunze kile kitu. Nasikia baba. Hatuwezi kufanya uamsho kama tukusoma. Watanzania ni wajanja, utawaambia nini? Watawaambia sio. Lakini tukihubiri Dar es Salaam, mke wangu wanasema nini? Ulisomea wa? Ndio wananiuliza. Na mimi najitangaza kule Tanzania, nilisema mimi ni nani? Mkongomani wa baba, ndio niliambia immigration hivi. Mbona wanasema na jeuri? Nikasema ndio kwetu. Mkinirudisha narudi. Kwanza huku ni kuzuri sana, kuna maisha mazuri kuliko kule. Sasa Kisoso barikiwe, jana uliniambia neno la baraka sana. Inabidi mtu kurudi kwao. Na yeye aliniona tu. Aliniona sana akaniambia, sasa Israeli, inabidi turudi nyumbani. Ndio neno aliniambia jana. Na nikamwambia mke wangu nyumbani, kwa nini wale watu wa Mungu wananiambia ule ujumbe wa kurudi? Inabidi nipate kiwanja nijijenge nirudi. Leo nilikuwa, ngoja sijafika pale baba, sijafika. Pale ndio pale piko supu ya hatari leo. Jina la Bwana libarikiwe. Hatua ya tatu, kipindi cha katika mtumishi ni kipindi cha kujaribiwa. Kipindi cha kujaribiwa. Baada ya wewe kufundisha, lazima Ujaribiwe. Mwalimu aliyetangulia alisema mtumishi ana vipindi vitatu. Ana majaribu, ana mapito na ana aibu. Mimi nakuongezea sasa. Mtumishi wote wa Mungu ana majaribu, ana mtihani, ana mateso na ana baraka. Amen. Amen. Kama nasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:10, Biblia inasema hawa na wajaribiwe kwanza. Hapana tu kwa sababu nasema lugha leo, kesho tunakuombea na nabii. Bila kwanza hivyo. Ukisha tu kuokoka uliacha sigara, unanunua Biblia, unataka kuanzisha kanisa. Bila kuoga hivyo. Ufunzwe kwanza, kisha tuangalie ujaribiwe. Mbona watu wako baridi leo? Amen. Paulo anamwambia Timotheo anasema kwanza na wajaribiwe. Baada ya kujaribiwa, ikiwa watafaulu. Na niliwaambia Wakristo, kuna majaribu na kuna mtihani, ni vitu viwili tofauti. Majaribu ukiomba yanapunguaga, lakini mtihani Mungu hawezi kujibu na kaa kimya, maana ufaulu upande ngazi. Amen. Kwanza ujaribiwe. Na kipindi cha nne ni kipindi cha huduma. Kwa nini Mungu anaruhusu kipindi cha nne uingie kwenye huduma? Sababu akutafutie sehemu ya baraka na taji utakayopata. L'Éternel ne brûle jamais les étapes. Mungu hajakuwa anaunguza ngazi, jamais. Mungu anatembea na mtu ngazi kwa ngazi, na anaanza na mtu kwa sifuri ili kukuvunja kiburi. Ukishaingia huduma, ukifaulu katika huduma, basi sasa utaingia kipindi cha tano. Hebu kipindi cha kuingia huduma ni kipindi gani? Ndio pale unasikia wachungaji wanakaa wanasema, tunaona huyu mtu anaweza tumwanze kwanza ushemasi. Bana kuweka ushemasi. Tuangalie huyu mama, aanze kwanza hivi. Tuangalie huyu baba. Wanaanza kujaribu. Level yao, mpango yao ni kwamba ukifaulu kwa hiyo hatua, waone sasa namna ya kukupeleka kwenye ngazi nyingine. Sio tu mtu anatoka leo sababu yuko na dola yake 20, sababu na dola 200, unakuwa mzee wa kanisa. Uzee unaupata wapi? Uzee wa mapendo, wa kipara, wa hivi, wa miaka au ni wa huduma? Mimi mjomba wangu mimi anakufa ni shemasi wa kanisa. Sasa angalia hii miaka yangu mimi, na angalia sasa miaka ya mjomba, kaka yake ya mama, anakufa kwa shemasi wa kanisa. Leo mtu kidogo tu akinunua ng'ombe, bishop, uliwekewa mikono na wana. Umeitwa nani? Umefunzwa wapi? Unaona tu kama uyoga, baba yako aliyekufunza ni nani? Tunaona baba Kisosi jana alikuwa anaonyesha watu, wewe ni fulani, wewe ndio baba yako. Yaani mtu anakula nitokea. Amen. Na mimi ndio kiburi changu kile. Leo nikiwaona Waisraeli wale baba zangu wanafika kwa walimu wangu, na mimi nakuwa nashuka pale, naanza kufua nguo zao, naanza kupata chupi zao nafua, viatu vyao natengeneza. Maana kule ndio kulitoka chimbuko ya neema Mungu aliyoniandalia. Haleluya. Kipindi cha kuingia kwenye huduma, uko itabibu minister, unafanya kazi. Amen. Na shetani ni mjanja, akijua kama wewe haukawiagi na kukasirika, kila siku atakuletea mtihani, majaribu ya kukasirika ili uache hiyo kazi, na laana itafuata mpaka na watoto wako, kizazi chako cha tatu. Kuingia kwenye huduma. Kipindi cha tano ni kipindi gani? Twende haraka, ni kipindi cha kuvuna baraka sasa. Ndio unaona wewe ulianza, nasikia leo kanisa mtu anakubariki, unakuta unafika pale wanakupokea sasa na heshima. Ni kipindi chako, ni kipindi chako. Hicho ni kipindi chako, lakini ukipata historia ulikuwa unakula mlunda. Amen. Juzi nilikuwa namuonesha mke wangu, sasa niko nasomea baraka pa kubushelewa. Niko namuonesha tulipita usiku, niko namuonesha tulikuwa hapa, tulikuwa kwetu. Niko namuonesha mke wangu.
Akashtuka. Ya hapa nilikuwa natoka hapa naenda sasa. Naenda huko. Niko naenda natafuta tafuta mishe pale baba, maisha yasharibika. Naenda maboti, kipindi kile maboti ilikuwa nashukia tu hapo, maboti ilikuwa mingi, haikuwa naenda Uvira, ilikuwa naishia hapa. Naenda pale, natengeneza ndoano, navua masembe, natoa mivunde, walikuwa wanaweka tu mdongo mchanga hapa ziwani hapa. Vingali vile vitu lakini. Mungu vinaisha. Tunaenda pale tunatoa miogo mivunde tunachoma. Niko nasoma kumsele leo pale. Msenge primaire. Lakini leo hiyo historia haipo tena. Haleluya. Kuna kipindi cha mateso kuingia kwenye utumwa na kuna kipindi cha kuvuna baraka. Na kila mtu leo akiniona hapa ananifurahia. Lakini ndio mimi huyu nilikuwa kula ugali na maji ya kunawa. Ndio mimi huyu. Sikia niwaambie. Baada ya kutimiza hivi vipindi vitano ndio utakamilika kuwa mtumishi. Sasa Ibrahimu hivi vitu hakuvipitia. Mungu alimwambia tu nitakubariki, nitafanya kuwa taifa teule. Sasa unisikie vilivyotokea sasa. Wakati sasa anafika Kanaani, akifika hapo hajulikani na mtu wake. Kitu cha kwanza Mungu alichofanya, Mungu ni wa ajabu. Alimfanya sababu hiyo nchi na ukame. Kama ukibahatika kwenda Israeli, ukibahatika udongo wa Israeli mimi naulinganishaga saa choka. Nilivyoona ni kama choka. Lakini wao ndio wana supply. Kiswahili cha supply mwe ku wasambaza, okay, basi. Wanasambaza matunda karibu euro yote. Ni wao. Lakini ukifika ukiangalia udongo wao utafikiri choka. Utafikiri udongo wa Pemba. Lakini nilishangaa kuona kwamba ndio nchi ambayo kuna supply inapeleka matunda ni watu ambao wanafuga sana na ni wa. Nimemuuliza mtu mmoja nikamwambia, kwa nini sana mnagombana gombana na Palestina? Asema si Mungu ndiye alitupatia kupitia Abrahamu babu. Sisi tunapaswa kuibeba kwa nguvu zote. Ndio maana akiona Mpalestina anamuua. Ni tofauti na huku kwetu, sisi tunaweza kumjua adui, hatuna lazima kutaja kabila ya mtu juu hatufanyi siasa. Tunaweza kujua huyu ndio mwenye alinifikia familia huyu. Lakini ukamwacha, ukampita tu unaambia jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu alichokifanya kwa Abrahamu, alimpa neema ya kupata maji. Hapo ndo anza kunisikia sasa. Anafika kule anachimba kisima cha kwanza, anafika kule anachimba kisima cha pili, anafika pale anachimba kisima cha tatu, anafika pale anachimba kisima cha nne, anafika pale anachimba kisima cha tano. Watu wa huko walivyoona kwamba huyu bwana wakati wa vita vya yeye na mfalme wa Gomora kwa sababu ya Lutu, kitu cha kwanza walienda wakafukia vile visima vyote, maana walijua nyama zake zitakufa, yeye mwenyewe atakufa na mimea yake itakauka. Wakazifunika vile visima. Sasa Mungu akakaa kimya. Sikia nikwambie hivi, Mungu ni Mungu wa ajabu. Watumishi, kuna vitu vingine kama ulishaomba nyamaza sasa, umwachie Mungu wakati wa yeye kufa. Sasa usije ukaanza kusema kuomba vibaya. Ulishaomba, unaomba, unaomba, unaona mbingu hazisemi. Kaa kimya, acha mapenzi ya Mungu ifanye nini? Ibrahim akakaa kimya. Akamkumbusha sasa Mungu, pamoja na kwamba nina wanyama, pamoja na kwamba, kwa sababu vile visima ndio vilifanya watu wale wa ile nchi waanze kumsogelea. Watu wanaanza kumsogelea, watu wanaanza kumsogelea, watu wanaanza kumsogelea. Ibrahim akapata vijakazi, Ibrahim akapata wafanyakazi, Ibrahim akapata watu, Ibrahim akakaa katikati ya watu, akaonekana ni mtu mkubwa sababu ya vile visima vya maji. Na wao wale waadui zao walikuja, walijua kitu cha kwanza cha kumfilisi, kumfanya yule asifanikiwe ni kufukia visima vyake. Sijafundisha, niko naleta historia pale. Anamkumbusha sasa Mungu, Bwana, na mali yote nitabaki bila mtoto, na mali yote itabaki bila mtoto. Lakini Mungu alimwambia nitafanya kuwa baba wa taifa wa mataifa makubwa. Sasa nitakuwa bila mtoto.
Wageni wale alishakukaribia, anaenda anamwambia karibuni hapa, mje nyumbani. Anatupa sauti sana, mama andaa chakula kwa wageni. Anamwambia mkae, nilete maji kidogo mnao. Anaenda. Sikia niwaambie watumishi, mambo mengine tuko mlaana sababu ya kutokupokea wageni. Nasikia mimi askofu Baba Jeremie Kavimbi, baada ya kunitafuta kipindi kile, sijui nilikuwa Mwanza, nilikuwa wapi? Sijui mami, nilikuwa Mwanza nilikuja alikuja au nilikuwa hapa? Nilikuwa Bukoba. Mimi nasikia hiko. Ilibidi niende kumtafuta. Baba, uje ulale nyumbani. Sio kama pale alikuwa pabaya, palikuwa pazuri. Nilimhamisha kule kumleta nyumbani. Baba, kaa hapa, kula hapa, uombe neno moja juu ya Mungu wako. Baba askofu wa Methodist ule ndio alinipiga chini. Askofu alipopiga akasema napata taifa kwa akasema napiga. Kwanza mwenyewe aliniambia sijui ni mchungaji gani huku. Mungu, basi. Baba kumbe simu yangu labda mlisikia. Baba uko wapi baba? Njoo huku. Njoo huku. Lakini niko na washangaa wabebe wanapoteza hii mila ya kwao. Ukaribishaji ni mdogo. Mlete mgeni kama huna, kupitia yeye kuomba kwake kutafungua. Sikia habari huwa. Balisha fukia visima vyake ya angalie. Anaenda kukamata mke wake tumbo limefunguliwa. Lakini nikumbukaga Mungu akitupa mtoto ile wakati angekufa na mwake. Juu kwa kupata hii ugali hii ilikuwa ni muujiza. Mtu mmoja Elia alikuja kuhubiri tu pale, nikasikia basi mtoto, nikamwambia mke wangu tutambariki huyu bwana. Asema tutambariki na nini? Mbona tuna kitu? Sasa tuna kitu. Nini? Tukabeba sufuria zote, sahani zote, tukabaki na sufuria moja. Vyote tukambariki yule mtumishi. Ewa. Tangu hiyo siku, baada tu ya miezi mitatu,
Ngoma imeitika hiyo.
mtoto afasa kutembea. Mtoto afasa kutembea. Anakuta mtoto afasa kutembea. Tukamwambia Mungu, unga umepanda bei. Achia sasa. Lakini sufuria si tunazo sasa. Masahani tunazo sasa. Na watoto sasa tunao. Achilia kile ulicho nacho, utapata kitu kingine cha ziada. Mambo yakaanza sasa. Isaka akakomaa, akaenda kwenye nchi ya Gerari, akakaa hapo. Alipokaa hapo sasa, akaona sasa anaweza naye kufuga, anaweza naye kuendelea, akasema bwana, baba yangu alikuwa na visima, inabidi tutafute vile visima. Wakaanza sasa, hapo ndio mimi naanza kufundisha sasa. Wakafika wakatafuta, wakatafuta, wakatafuta. Sikia niwaambie, tatizo ya wachungaji, ndugu zangu, mimi naambiaga, ndio pale mnasema oh, mahubiri ya Israeli haina adabu. Mimi niko na adabu. Hakuna mtu na adabu sana mimi. Mimi najiona niko na adabu sana. Juu kwenye mimi nilishafika, mtu mwingine angefika. Mimi nilifika Israeli. Njoo kwa njoo wenye Mungu hapa. Mimi nakula nao, nalala nao, naishi na diplome ya lisansi niko nao, ni ya kwao. Na masomo yao mimi ndo nayaangalia. Kama mimi nakuaga hivi. Baba ulisikia Kigoma niko na haja ya kujipandisha wapi? Wewe ndo unani pamoja na vita, ulisikia nilikuwa na haja ya kujipandisha. Kama uko na nipendavyo. Sasa utagombana na nini na watu? Sasa sikia niwaambie. Yakobo Isaka akatafuta sehemu walipofikia vile visima. Wachungaji, mambo mengine tafuta watumishi. Usikae tu Mungu ataleta. Jiongeze. Tafuta watumishi. Kanisa linaponawiri na shamiri, ndio maisha yako yanatengemaa. Amen. Unasikia amina kwa wachungaji? Wewe uko ya Isaka anatafuta. Watumishi wanaambia, Bwana, tumevumbua kisima kimoja. Tunavumbua kisima kimoja. Unavumbua sema ndio. Wanafukua, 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 wakapata kisima cha kwanza.
Wanafukua, wanatembea, wanapata kisima cha pili. Wanafukua, wanafukua, wanapata kisima cha tatu. Wanafukua, wanafukua, wanapata kisima cha nne. Kile cha tano hakikupatikanaga tena. Nachambua sasa maana ya vile visima sasa. Baraka ya Ibrahimu chanzo chake ni visima vya maji. Ndio vilimletea baraka ya watu. Kisima cha kwanza kiliitwa kisima Aseki. Mwanzo 26 ule mstari wa 19. Hata 18 pale utakutana ni sawa tu. Nisikilize sasa. Hicho kisima kwa nini kiliitwa Aseki? Aseki maana yake magomvi. Kile kisima walikigombania kwa nini? Sababu kisima hicho kilikuwa na chemchemu ya maji mengi mno na kilikuwa na maji baridi. Sasa watu wote wakinywa kisima cha maji ya Seki wanasikia kumaliza kiu, wanasikia kutosheka, na wakaanza kuja siku zote. Isaka akapata heshima, watu wakabubujika, sababu ni mtumishi mwenye kwenda kisima Aseki. Kisima maana yake mtumishi. Amina. Maji ni neno la Mungu. Leo kama Mungu anataka kukubariki, lazima akupe zawadi. Na Biblia tena tulisema baraka za Mungu utajirisha. Mithali 10:22. Leo makanisa hatuna visima seki. Mtumishi kisima seki ni mtumishi mwenye kuwa na neno la Mungu kwa wingi. Wakolosai 3:16 nasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani. Mnaelewa? Neno la nani? La Kristo. Neno Kristo maana yake mafuta, upakaliwa mafuta. Maana neno la kiroho likae kwa wingi ndani ya kanisa. Kisima ni kanisa pia. Lazima tuwe na neno kwa wingi. Maana tukiwa na neno litatengemaa, kanisa litapona. Hatuna visima seki. Ukisoma masomo mengi ya teolojia, hata ukikuta walimu watano saba, mpaka utakuta mwalimu wa Kibembe yuko pale ndani. Mpaka utamkuta mwalimu wa Kibembe. Mimi najiulizaga hao watu ndio najua. Mimi tulifundisha na mtu mmoja, sitaki kusema kwenye alimalizia shule, akafika pale akasikiliza, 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 na yeye na mama akaniuliza, bwana wewe ulisomea wapi? Mimi nikasema mimi Mkongomani. Mimi sijifichagi. Amen. Mtu mwenye yuko kule Tanzania ajificha ni mimi labda na mchungaji Mufu. Wengine wote waishabadilisha maisha kwa Tanzania. Mimi nasemaga mimi ni Mkongomani wa baba na mama. Nikishindikana narudi kwetu. Maana Yesu ni naye. Tuchunge vile visima Mungu anavileta kwenye makanisa. Tuchunge wale watumishi Mungu analeta Bubembe. Tukae nao kwa heshima, tuwape muda. Kisima kinaweza kupungua maji, lakini ukikisafisha unakichimba tena, maji yake yanaweza kububujika yakatosheleza kwa watu wote. Leo unaweza kuona mtumishi afae, mkaribishe, msogeze, kesho atakuwa chombo cha baraka. Amen. Amen. Kile kisima kilikuwa kinafanya makabila ya watu, watu wako wanatoka kwenye vijiji na vijiji, wako wanakuja kwa Isaka kuja kutafuta ile maji. Wakati wao ndio walifukia vile visima ili kuwafanya watu wawe maskini. Inawezekana hapa kwetu sisi wenyewe tunaweza kuona visima tusifaidike kitu, lakini watu wa nje sasa wakaanza kutoa ile baraka wanaenda nayo.
Ndio venye biko vile.
Juu ya nini tuko na hiyo hali ya kudharau huduma ya ndugu yako? Huyu naye paka hivyo hivyo, huyu naye paka hivyo na hivyo. Sikia nikwambie, Mungu anaanzaga na mtu ma faible dimension. Ndio maana kuna kuzaliwa, unazaliwa huna nguo, uko uchi. Hakuna mwenye akuonaga uchi maisha yake. Ni nani? Ni nani? Ni wakati wa utoto lazima utembee uchi. Kuna wakati kwa mtu mzima wanakupatia kateba. Amen. Na kuna wakati sasa unaoa, unaanza kuwa na maamuzi sasa. Na kuna wakati utakufa. Ile mema ulitendaga, watu wote wanakuja kukusaidia, wanakunyanyua, wanakuweka muudongo. Hautajinyanyua peke yako.
Sikia, nataka hiki kisima tuwe na visima vitakavyofaa. Na hiki kisima Seki ni huduma ambayo ilikuwa na neno la Mungu ambayo iko makanisani, lakini tunashindwa kuitumia sababu hatuna ufunuo wa kiroho. Mimi mtu hawezi kuniambia sema kama makanisa ijenge, makanisa si yapo. Lakini watumishi wale wenye neno ndio bado hatutaki kuwalea vizuri. Sikia nikwambie, wazungu wanatuzidia. Kila mcheza mpira wote mwenye kushamiri sana Ulaya wanamtafutia apate uraia wa kwao ili alete faida kwenye timu yao ya taifa. Na ukiangalia watoto wa Kongo, hatuna mbembe kule, mtoto wa mbembe anakuwa Mrundi leo, ule Maulidi Saido. Si leo ndio kwa ndima zokizi. Sasa ni watoto wa kibembe wale. Roho na akili vimtumikie Mungu. Roho na akili vimtumikie Mungu. Mungu kama alimwambia Ibrahimu atambariki, baraka ziko kwenye njia nyingi sana. Alimwanzisha na maji, akampa na watoto. Tutafika kule kote utasikia jinsi Mungu alivyofanya. Twende kisima cha pili. Kisima cha pili kiliitwa kisima kizuri ambayo mimi nakipenda sana. Kizuri kinaitwa Sitna. Sitna maana yake mashtaka. Kwa sababu walishtakiana. Hiki kisima ni kisima kilikuwa namna gani? Ni kisima ambacho kilikuwa kinatoa maji, na maji yake yalikuwa maji mazuri, ndio yalikuwa maji mazuri, lakini hasa yalikuwa yanasaidia kwa matunzo ya macho, kwa sababu Abrahamu alikuwa na nyama, Isaka alibaki na wale wanyama, na ikaonekana kwamba kulikuwa magonjwa ya macho na nyama wengi walikuwa wanakufa. Sasa kupitia kisima kile Sitna, ukinawa maji ya kile kisima, macho yako yanatakata tena yanaona. Amen. Hapo ni Mwanzo sura ile ya 26 mstari wa 20 mpaka 21. Kisima hichi Mwanzo haya. Kile cha kwanza ukiandika, hata ukianzia kile cha kwanza ukianzia hata kuseze ni sawa, na hiki ukianzia pale kujirefu tena na kinasemekana mpaka unafika Moventi utakutana kisima Sitna. Hiki kisima kilikuwa na maana gani? Kwa leo kwetu inatufundisha nini? Inatufundisha mtumishi mwenye kuwa na karama ya ufunuo. Kanisa inatekwa na nini jamani? Mlozi anaingia mle anaua watu, anafunga. Tulikuwa na mtumishi mmoja kwa madhabahu, anapanda hapa kwenda kuhubiri hapa. Sisi wote tunapiga mikono. Anaanza hapa hapa madhabahuni siku moja, siseme hapa kwetu. Mumshushe. Mara mkamata. Akishuka hapa chini, akiongea na mtu, sauti inatoka. Akifika baraka bata mateka. Sasa manabii wako wapi wasione hiyo kazi ya ibilisi ni kufichama na ni kufanya kazi kwenye mikutano ya kiroho? Hatuna visima Sitna. Amen. Mbona watu wanakuwa baridi? Makanzu hayo yote meupe yote ni manabii. Hao wote. Ndio maana mimi mtu akiniambia mkutano unakamatwa na wanani? Kama Mungu atasikia maombi yangu atasikia ya huyu mama. Asiposikia huyu mama atasikia ya huyu mama. Asiposikia atasikia ya huyu. Yatosha tuwe kwenye line ya Mungu. Kisima Sitna ni kisima ambacho kinampa mtu kuona macho. Leo watu tunagonjeshwa, kanisa linakwama, hakuna watu, hatuna watu wa ufunuo. Kama nasoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari ule wa 15 kushuka chini. Wakati Ashuru inapiga Samaria, Naamani alikuwa jemadari wa jeshi, akateka binti mmoja akamleta kwake. Alikuwa mtoto wa Kiebrania, mtoto wa Kisamaria. Ule ndo alipata ufunuo akasema, laiti, akamwambia mama yake wa nyumba, bwana wangu angelikuwa kwetu. Haleluya. Hapa si ndio kulikuwa Mariamu wa Bela hapa.
Nilimuonesha mke wangu sasa tunakuja hapa. Hapa Bubembe. Hapa ndio kuko Rebeka. Hapa ndio kulianzia ukuhani hapa. Tutakosaje kumkumbusha Mungu zile zawadi za zamani zirudi hapa? Tutaenda na uamsho, hatuna macho. Si Kalemi ndio wataka kuniua. Kalemi ndio wataka kuniua. Tulikuwa na mchungaji mmoja anaitwa Kiempe, kama watu wanamjua. Ile siku nilienda kwanza peke yangu. Naenda, sikuenda na vaa koti. Nilivaa tu nguo ya kawaida. Shati tu naenda. Kufika kule wakanitia kule. Kumbe watu wanaheshimishaga ni koti. Na mimi nakuja kuhubiri. Mwenyewe alikuwa ananipeleka sasa, alipiga koti watego walongoko. Koti wimonena. Wao kumuona tu mtumishi, karibu. Karibu mtumishi. Tena yule mama ni nabii. Mimi pale pale nilikuwa nakaa nikasema, Huyu.